Bishop, wacha kama Mungu atanipiga radi nikufe, anipige tu, lakini vile umeniambia leo nitasimama kwa ukweli. Kama mambo ni mbaya katika taifa letu, lazima tutasema mambo ni mabaya. Baba, mambo hayako mazuri hapa Kenya na lazima tutaendelea kuzungumza.
Edwin Sifuna anafanya siasa ya paka na panya kwa sababu chama chao ya ODM wamo ndani ya serikali. Nikisikiza Edwin Sifuna akijaribu kupambaza uso ya Wakenya kana kwamba yeye ni mtakatifu kushinda kiongozi wa chama cha ODM. Ningependa kufahamisha Edwin Sifuna kitu moja, ya kwamba afadhali ujue ya kwamba chama hicho sio chama chako. Pili, wananchi wamekugundua ya kwamba nyinyi ni watu ambao hamna ajenda kama chama yenu ya ODM. Nikisikiza ukisema kwamba wewe haumo ndani ya serikali, lakini majority ama minority leader anaongozwa na Mheshimiwa Junet Mohamed, anazungumza on behalf ya ODM. Junet akitembea na Mheshimiwa Rais William Ruto inamaanisha kwamba Raila Odinga yumo ndani ya serikali. Hakuna mtu ambaye anaamini akizungumza kama Junet. Junet akizungumza, jua ya kwamba Mheshimiwa Raila Odinga ndiye amezungumza, kwa sababu kila mahali Junet haendapo na kila mahali Raila aendapo, Raila hawezi kumwacha Junet Mohamed nyuma. So nikisikiza seneta wa Nairobi akizungumza, akijaribu kupambaza Raila Odinga macho ya watu ya kwamba yeye kama Edwin Sifuna hayumo ndani ya serikali na jukumu lake ni kukosoa Mheshimiwa Rais William Ruto. Na uongo pakubwa tena na uongo ambao ni ya mchana. Ningependa kuambia Edwin Sifuna kitu moja kwamba usidhani ya kwamba wana Nairobi ni wajinga. Unatafuta influence ya kurudi kwa wananchi wakati wananchi walikuwa wanakutegemea wakati wa impeachment ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ili usimame na ukweli kama seneta, kama kiongozi anayezungumza mawazo yake, ulishindwa kufanya maslahi yako kama Edwin Sifuna. Jambo la muhimu ambalo ninaona kwamba Mheshimiwa Edwin Sifuna anafanya ni jambo ya kukosoa usiku na mchana Ruto. Na tangu mdosi wake Mheshimiwa Raila Odinga kusalamiana na kupeana Joho kwa serikali na kupeana Oparanya kwa serikali na kupeana John Mbadi kwa serikali na kupeana Opiyo Wandayi kwa serikali, kazi ambayo Edwin Sifuna alikuwa anafanya hatimaye ilikuwa imetamatika, kwa sababu ni gumu sana kumtukana ama kumkejeli Mheshimiwa Rais wakati Raila Odinga huwa anazunguka usiku na mchana na Rais William Ruto. Ningependa kumfahamisha mara nyingine Edwin Sifuna, ODM ni ya Raila Odinga, ODM sio lako. Na ODM kama kuna watu walio na usemi katika kwenye ODM ni Ali Hassan Joho na Mheshimiwa Junet Mohamed, kwa sababu fedha zao ndio wameweka mahali walipo. So Edwin Sifuna awache kudanganya Wakenya ya kwamba wewe kama Edwin Sifuna unafanya siasa ya paka na panya, ya kwamba wewe mwenyewe umepoteza ground, umepoteza nguvu ulio nalo, haupo chini wakati wana Nairobi wanakutaji. Kwa nini niseme hivyo? Tumeona ubomozi ya nyumba hapa Nairobi. Hakuna mahali popote Mheshimiwa Edwin Sifuna amekuja kuzungumuza, kutetea wale wana Nairobi ambao wamebomolewa, kwa sababu yeye ndiye mwakilishi wao katika kwenye kaunti hii kama seneta wao. Kama Edwin Sifuna anajali wananchi, angetuonyesha ya kwamba wakati watu walikuwa wanabomolewa hapa Nairobi, angekuwa pale kuwasikiza maoni yao na wakapigania. Lakini Edwin Sifuna utampata kwa TV, utampata kwa radio akizungumuza mambo ya ODM, ila sio mambo ya wana Nairobi. Sasa huyo sio kiongozi ambao tunaweza kumsikiza maoni yake. Mimi ningependa kuwaambia Edwin Sifuna kitu moja. Ndugu, ni bora uanze kujua kwamba ODM yumo ndani ya serikali na ODM wanamuunga William Ruto mkono, na ODM ni Ruto, Ruto ni ODM. Ukae ukifahamu ya kwamba wewe kama Edwin Sifuna Siku yako ya kufurushwa haijafika, lakini kuna siku watakufurusha kwa sababu unataka kuharibia wao manofu ambao wanakula. Hakuna mtu atakubali, include party leader wako Raila Odinga hawezi kubali kwa vyovyote kuharibu jina ya Mheshimiwa Rais William Ruto sasa hivi, kwa sababu wako biashara na biashara imenoga, wako ndani ya mnofu na wataruhusu mnofu kuondolewa katika kwenye kinywa chao kwa sababu wewe kama Edwin Sifuna. Ni bora ningependa kukuambia Edwin Sifuna, fanya siasa ya kujenga wana Nairobi, wacha kufanya siasa ya kufanya PR. Wewe ni senator wa ODM na uko kwa ODM. Wewe sio senator wa wananchi. Wewe jukumu ambao umepewa, jukumu kubwa ni kufoka na kupanua mdomo kwa niaba ya ODM, lakini wakazi waliorauka kukuchagua umeshindwa jukumu lako rasmi kama seneta kuu wa jiji wa Nairobi Capital City. Kuna mengi imetendeka, kuna mengi imefanyika, lakini hatujaona faida lolote chini ya uongozi wa Mheshimiwa Edwin Sifuna.
Ma Gen Z, nyinyi ndio the story of the future. Fight for your rights bwana. Sio kukakaa hapo wakaa hapo mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho. Msikubali, pambaneni muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Sio kukaa kaa hapo tu. Kuna kitu inadumu. But everything is worth a fight for. If you don't fight for it, ikienda mtu asilie. Msimame mupiganie haki yenu. Na mko na hawa watoto wamebaki ambao wako tayari kupigania haki yao. Waungane pamoja nanyi. Can't just stand there and let people take your hard earned sweat. Dunia haiendi namna hiyo. Muwe watu ambao hawataogopa, wataishi kama my friend. Ameenda detention, si alitoka na akaendelea na maisha. Hata nyinyi teteeni haki ze. Yeah, sio kukaa tu munaogopa, munaogopa. Yeah, kuogopa sasa ni sisi, sisi tutulie sisi. Nyinyi ndio mko na nguvu ya kupambana na hii watu. But we are
Nenda kuambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ya kwamba usimame kidete, ukazidi kusema yale ambayo yanatakikana. Tumekosa mwelekeo kama taifa kwa sababu viongozi wote ambao walikuwa wanaaminika ya kwamba watasimama kwa niaba ya wananchi wote wameshindwa. Unajua Uhuru Kenyatta akizungumza kuhusu mambo ya Gen Z inaleta taswira nyingine mpya kwa sababu wote waliochaguliwa wameshindwa kutekeleza kazi zao kama viongozi. Kwa nini niseme hivyo? Mheshimiwa Ruto alidanganya, Raila akajikanganya. Sasa hakuna mtu wowote ambaye anasikiza malalamishi ama matakwa ya Gen Z. Ndiposa jana Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alipozungumza kuhusu wa Gen Z, mambo ikabadilika ya kwamba Gen Z wamepata kwamba kuna mtu fulani ambaye anaweza kumfariji wao kama Gen Z. Mimi ningependa kuambia Wakenya wenzangu, tusimame kidete, tupiganie haki yetu, kwa sababu tusipopigania haki yetu hakuna mtu wowote hatakaye kuja kutupigania kama wananchi wa Kenya. Langu jina ni Mjukuu. Kama ni mara yako sana kuomba nipe support ya kusubscribe, like video, comment kwenye comment section, kwa sababu hii ndivyo utakaonipa nguvu na kusonga mbele. Asanteni sana, Mungu hawabariki.